Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba. Taarifa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Uteuzi wa katibu tawala wa mikoa. Amemteua Bi Mariam Ahmedi Muhaji kuwa katibu tawala mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huu, Bi Muhaji alikuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Wanging'ombe. Anachukua nafasi ya Bi Caroline Albert Mthapula ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi wa katibu tawala wa wilaya. Amemteua Bi Zuhura Abdurrahmani Rashidi kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ruangwa. Bi Rashidi ni afisa mwandamizi katika mfuko wa taifa wa maji. Anachukua nafasi ya Bi Shamim Sadik ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Amemteua Bwana Michael Kachoma kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega. Bwana Kachoma anachukua nafasi ya Bi Veronica Vincent Sayore ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uhamisho wa wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Mayeke Simon Mayeke amehamishwa kutoka wilaya ya Chunya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Mheshimiwa Remidius Mwema Emmanuel amehamishwa kutoka wilaya ya Kongwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Mbaraka Haji Batenga amehamishwa kutoka wilaya ya Kiteto kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chunya. Mheshimiwa Kanal Hamis Mayamba Maiga amehamishwa kutoka wilaya ya Rombo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi. Mheshimiwa Kanal Wilson Christian Sakulo amehamishwa kutoka wilaya ya Misenyi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Mheshimiwa Raymond Stefan Mwangwala amehamishwa kutoka wilaya ya Ngorongoro kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Bi Rosi Robert Namumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi. Bi Rehema Saidi Mwasi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Malinyi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mbulu. Bwana Yefredi Edson Myenzi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Mbulu kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Geita. Bi Zahara Muhidin Michuzi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Geita kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Ifakara. Bi Lena Martin Nke amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Ifakara kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Bwana Chiriku Hamis Chilumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Bwana Kisena Magena Mabuba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Bwana Simon Seles Berege amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Bwana Michael John Gwimile amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Bi Regina Lazaro Bieda amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Momba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Bi Mwajuma Abbas Nasombe amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Moshi. Bwana Rashidi Karim Gembe amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Moshi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Bi Zahara Abdul Msangi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mkinga kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Bwana Filmoni Mwita Magesa amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo.
Bi Butamo Nuru Ndalawa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibaha kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Uteuzi na uhamisho huu umeanza tarehe 12 Disemba mwaka 2023. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.